Imewaita maafisa tisa wa kampuni ya usambazaji umeme Kenya Power kuandikisha taarifa kutokana na hali ya kuvurugwa kwa taratibu za ununuzi wa bidhaa. Tume hiyo imesema maafisa hao tisa, ambao wote ni wanachama wa bodi ya wakurugenzi ya kampuni hiyo ya KPLC, wanafaa kufika katika jumba la Integrity Center ili kuhojiwa. David Kasembeli na mengi zaidi.
Katika barua kwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya usambazaji wa nguvu za umeme Vivian Yeda, mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Twalib Mbarak anawataka Yeda pamoja na wengine wanane wafike mbele ya tume yake kati ya Jumanne na Alhamisi wiki hii. Barua hiyo aidha inasema kuwa EACC inachunguza madai ya kuingiliwa kwa michakato ya ununuzi na bodi ya wakurugenzi wa KPLC, na kwa hivyo inawataka wanachama wa bodi hiyo kujiwasilisha mbele ya maafisa wake ili kubaini kwa kina ni akina nani wanapeana kandarasi na kama wanafuata utaratibu unaofaa kulingana na sheria. Kando na Vivian Yeda, maafisa wengine ambao wanafaa kufika mbele ya tume hiyo ya maadili na kupambana na ufisadi ni kiwemo Abdulrak Ali, Caroline Kitoni Njoroge Muhu, Elizabeth Rogo, Cairo Thuo, Sanchen Gudka, Isaac Kiva na Humphrey Muhu. Wito huu wa EACC kwa wanachama hao umekuja wiki kadhaa baada ya bodi hiyo kumfuta kazi afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Bernard Ngugi kabla ya kumalizika kwa kipindi chake baada ya mkutano wa bodi ya dharura mnamo Agosti. Aidha, Ngugi alikuwa mkurugenzi mtendaji wa nne ambaye kazi yake ilikumbwa na changamoto katika kampuni hiyo katika miaka 4 iliyopita, wakati kampuni ilikuwa ikikumbwa na kashfa moja baada ya nyingine. Koti ya Ajira na Mahusiano ya Kazi mnamo Novemba mwaka 2020 ilitupilia mbali ombi la kumwondoa Ngugi ofisini kutokana na masuala ya uadilifu yanayohusiana na ununuzi wa transfoma wakati alikuwa msimamizi mkuu wa KPLC. Kampuni hiyo ya usambazaji wa nguvu za umeme imesumbuliwa na kashfa kadhaa za ununuzi katika miaka hivi karibuni, kuanzia mita mbovu hadi transfoma yenye bei ya juu na utapeli kwa malipo ya umeme. Baada ya Yeda kuapishwa kama mkurugenzi mkuu mnamo mwaka uliopita, aliahidi kuanzisha mabadiliko katika utendakazi wake. Vivian Yeda, ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki kabla ya kuteuliwa kwake, alisema kuwa kashfa za zamani za kampuni hiyo ziliwezeshwa na ukosefu wa udhibiti wa taasisi. Kwa sasa, kampuni hiyo ya usambazaji wa nguvu za umeme KPLC iko katika hatari ya kufilisika kifedha baada ya kukadiria hasara katika mwaka 2019 mwaka 2020 mtawalia. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.